Naam, ayuha alahibatu alkiram, tuendelea katika mlango huu, babu ma jaa wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, man ahabba fillah wa abghadha fillah wa wala fillah wa ada fillah fa innama tunalu walayata Allahi bidhalik walan yajida abdun ta'ma al-iman wa in kathurat salatuhu wa sawmuhu hatta yakuna kadhalik. Waqad sarat ammatu muakhati an-nas ala amri ad-dunya wa dhalika la yujdi ala ahlihi shay'a. Apokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, man ahabba fillah, ay mwenye kumpenda ndugu yake mu'min kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya imani yake, wawala fillah, na akawapenda na kuwanusuru na kuwasaidia ndugu zake waumini na kuwaheshimu na kuwakirimu, wawala fillah waada fillah, na waabghadha fillah, akachukia yule anayemchukia, yani alkufar, makufar na watu waovu kwa kukhalifu amri za Mola wao. Wawala fillah waada fillah, na akafanya uadui, ay adhhara aladawa lilkufar, akadhihirisha uadui kwa makafiri kimatendo, kajihadihim walbaraati minhum, kama kuwapiga jihad na kujiweka kando nao. Naam, waada fillah fa innama tunalu wilayat Allahi bidhalik, ay mwanadamu anapata wilaya, ay kupendwa na Allah na mahaba ya Allah na kunusuriwa na Allah kwa kufanya mambo hayo. Yani umpende Mwenyezi Mungu na umpende umpendaye kwa ajili ya Allah, umchukie kafiri kwa ajili ya Allah, umpende Allah subhanahu wa ta'ala na umfanyie unayoyafanyia uadui al-kufar wa ghairihim kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya mambo haya utapata wilaya wa kupendwa na Mwenyezi Mungu na kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walan yajida abdun ta'ama al-iman, na mja hatopata ladha ya iman. Wa in kathurat salatuhu, hata ikiwa yusali sana, wa saumuhu, na anafunga mno, hatta yakuna kadhalik, mpaka awe namna hiyo na asifike na sifa hiyo. Waqad sarat ammatu muakhati nnas, imekuwa undugu wa wingi wa watu ala amri dunya, yani watu wameshikamana kwa mambo ya dunia. Fulan ampenda fulan, ndiyo amemfanya ndiyo rafiki yake, ndiyo mwenzake, kwa sababu ya mambo ya dunia, kuna maslaha ya kidunia ambayo anayoyapata. Wadhalika la yujdi ala ahlihi shay'a, na jambo hilo yani kupendana kwa mambo ya dunia haliwasaidii, la yanfa'uhum asla bal yadhurruhum, hayawasaidii bal kinyume chake huwa yanawadhuru. Naam. Waqala Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala, na asema Abdullah ibn Abbas katika kauli ya Allah, wataqatta'at bihim al-asbab, qala al-mawadda, aina yakakatika kwa wao al-asbab, yani yale mawadda, yale mapenzi, ule kuungana na kunusuriana. Al-maana al-ijmali lil-athar, maana kwa ujumla ya hii athari ya Ibn Abbas, yahsuru Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, aelezea Abdullah ibn Abbas al-asbab allati tujibu mahabbata Allah, asbab ambazo zampelekea mwanadamu kupata mahaba ya Allah, liabdihi, kwa mja wake, wa nusratihi lahu, na kunusuriwa na yeye, fi mahabbati awliya illah, katika kuwapenda mawali wa Allah, wa bughdhu a'daihi, na kuwachukia maadui zake, wa idhhara hadhihi almahabba, na kwa kudhihirisha mahaba haya, wa hadhihi aladawa, na uadui huu, alaniyatan, wazi wazi, bimunasarati almu'minin, katika kuwanusuru waumini, wa muqata'ati almujrimin, na kuwakata watu ambao ni mamujrimin, min wa jihadihim, na kuwapiga vita, yani alkufar. Wayadhkuru annahu, aelezea Abdullah ibn Abbas asema, Lan yadhuqa al-iman, kwamba hatopata ladha ya iman, wayataladhadha bita'mihi, na kupata ladha, man la yattasifu bidhalika, yoyote ambaye hatosifika na sifa hiyo, wa in kathurat ibadatuhu, hata ikiwa ibada zake zimekuwa nyingi. Thumma yadhkuru Ibn Abbas anna hadhihi alqadhiya, kisha aelezea Ibn Abbas kwamba kadhia hii qad inakasat fi waqtihi, yani imekuwa kinyume kwa wakati wake. Yani watu wakawa hawapendani kwa ajili ya Allah na kuungana kwa ajili ya Allah. Bal sara nnas, bal wamekuwa watu yatahabuna, wanapendana, wayatabaghadhuna, na wanachukiana, min ajli dunya, kwa ajili ya dunia. Huyu hampendi huyu kwa sababu ya mali, kwa sababu amempokonya nyumba, kwa sababu ya kadha, yani umur dunyawiya. Wa hadha la yanfa'uhum, na haya hayatowafaa, bal yadhurruhum, bal yatawadhuru. Thumma fassara hadhihi alayati alkarima, kisha akaifasiri aya hii, wataqatta'at bihim alasbab bianna almurada biha anna almahabba, maksudio yake ni yale mahaba allati kanat bainahum, ambayo yaliyokuwa baina yao duniani, taqatta'at bihim, yamekatika, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, wa khanathum ahwaja ma kanu ilaiha, wakayakosa mahali ambapo ni zaidi kwamba mtu anahitaji mahaba hayo. Watabaraa ba'dhum min ba'dhin, na wakajiweka baadhi kando kwa wengine. Lima kanat hadhihi almahabba au lamma kanat hadhihi almahabbatu fi ghairi llah, yalipokuwa mahaba haya hayakujengeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay yamekuwa ni mahaba ya mambo ya dunia. Munasabatu al-athari lilbab, munasaba wa athar juu ya mlango huu, anna fihi anna husula mahabbati llah, kwamba ndani yake kuna dalili ya kwamba kupatikana mahaba ya Allah liabdihi, kwa mja wake, wa nusratihi lahu, na kupata nusra, kunusuriwa, mashrutun biamraini, yamewekewa sharti kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, mahabbatu awliya illah, kuwapenda mawali wa Allah, almu'minun almuttaqun, waumini wanaomcha Allah, hawa ndio awliya. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wa bughdhu a'daihi bilqalb, na kuchukia maadui zao zake kwa moyo. Thanihima, jambo la tatu, idharu mahabbati awliya illah, kudhihirisha mahaba ya mawali wa Allah. Wa bughdhi a'daihi, na kuchukia maadui zake, bilfi'li, kimatendo. Min munasarati awliyaihi, ikiwemo kuwanusuru mawali wake, wa jihadi a'daihi, na kupambana jihadi kwa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-athar, ay miongoni mwa fawaida ya athari hii, bayanu al-asbab, kuelezea asbab allati tunalu biha mahabbatu Allah liabdihi wa nusratuhu liabdihi, ambazo kwa sababu hizo mwanadamu hupata mahaba ya Allah na kadhalika hunusuriwa mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wasfu llahi bilmahabba, kumsifu, kusifiwa Allah kwamba ana sifa ya kupenda, ala ma yaliqu bijalalihi, kama inavyostahiki na kulingana na utukufu wake. Thalithan, mashru'iyatu wa fadilatu lhubbi fillah, ni jambo ambalo lipo katika sheria kupenda kwa ajili ya Allah, walbughdhi fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah, wa annahu la yughni anhuma, haitosaidia mambo haya mawili, kathratu lamali saliha, kukithirisha kwa kufanya matendo mema. Ukaona ukifanya amali njema nyingi basi ndipo utapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. La budda umpende Mwenyezi Mungu na uwapende auliya Allah na umnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, mashru'iyatu munasarati almu'minin wa i'anatihim, ni jambo ambalo lipo katika sheria kuwanusuru waumini na kuwasaidia. Wa bughdhi alkafirin, na kuwachukia makafiri, wa jihadihim, na kuwapiga jihad pale panapostahiki jihadi ash-shar'iyya.
Khamisan, bayanu thamarati lhubi fillah, kuwaelezea matunda na faida ya kupenda kwa ajili ya Allah, walbughdhi fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah, min dhauqi ta'mi limani, ikiwemo ni kuhisi ladha na kuonja ladha ya iman, wataladhudhi bihi, na kusikia utamu kwa imani hiyo. Sadisan, dhammu lhubi walbughdhi min ajli dunya, yani imeonyesha ubaya na uovu, dhammu lhubi, kupenda, walbughdhi, kwa ajili ya dunia, wa bayanu sui aqibatihi, na kuonesha uovu wa mwisho wake, kwamba uovu wa mwisho wa kumpenda mwanadamu kwa ajili ya dunia au kumchukia kwa ajili ya dunia. Thumma dhakara almusannifu rahimahullahu ta'ala baban ba'da hadha albab, wa huwa babu qawli llahi ta'ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Baada ya kutaja mlango wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, akataja mlango ambao vile vile unaelezea katika aina za ibada ambayo ni alkhawf, kuogopa. Asema munasaba ya mlango huu na kitabu tauhid, annahu lamma kana alkhawf, ilipokuwa khawfu min ajma'i anwa'i alibada, ni katika ujumla na umekusanya aina za ibada ambazo yajibu likhlasuha lillahi ta'ala, ibada hizi ni wajib kuzitakasa kwa ajili Allah. Nabaha almusannifu, ametanabahisha musannif bihadha albab, kwa mlango huu, ala wujubi ikhlasihi lillahi ta'ala, ulazima na uwajib wa kutakasa khauf kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma akaanza musannif rahimahullah katika mlango huu na kauli llahi ta'ala, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaah. Innama ni adatu hasrin, ay ni adat, ni ala ya kuzunguka, ya kuzungusha kitu kama umetia ukuta kwamba hakuna zaidi ya hapa, usikrosi hapa. Innama dhalikum ash-shaytan, hakika huyo ni shaytan, yani yukhawifu awliyaa, kwamba shaytan ambaye ni jina la Iblis al-la'in, yukhawifu awliyaa au yukhawifukum, anawatishieni nyinyi, biauliyaihi, kwa mawali wake, wayuhimukum annahum dhu ba'sin shadid, akiwaonesha ya kwamba wao wana nguvu mno, auliyau shaitan wana nguvu mno. Fala takhafuhum, ay la takhafu auliyaahu, musiogope auliyau shaitan alladhina khawafakum iyah, wale ambao shaitani kawatishieni na wao. Wakhafuni, ay na muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na fala tukhalifu amri, musikhalif amri yangu, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Lianna al-iman, kwa kuwa imani, yaqtadhi an tu'thiru khawfa Allah, yani iman, na katika kamali al-iman inamaanisha na inatufundisha ya kwamba tutangulize kumwogopa Allah ala khawfi nnas, kuliko kumwogopa mwanadamu. Na hii ni khaufu ya ibada, kwa sababu khaufu ziko anwa, ziko anwa. Tayib, kuna khaufu tabii kama mtu kuogopa mnyama mbaya, hii ni khaufu tabii, wala hakuna mtu analaumiwa. Lakini khaufu inayokatazwa ni khaufu ya kuogopa shayatin au auliyau shaitan, ukatanguliza jambo ambalo la muasi Mwenyezi Mungu kwa kuwaridhisha wao. Hiyo ni khaufu ambayo ni ya shirki, haifai. Almaana alijmali lilaya, maana ijmali ya hii aya, yukhbiru ta'ala, Allah elezea, anna min kaidi aduwillah, kwamba miongoni mwa vitimbi vya maadui wa Allah, an yukhawifa almu'minin, ni kuwatishia waumini, min jundihi, na jeshi lake, na au kadhalika auliyaihi, lialla yujahiduhum wala ya'muruhum bilma'rufi wala yanhahum an munkar, ili wasiwaamrishe mema wala kuwakataza maovu wala kuwapigania jihad. Insha Allah naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi Wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.